Katika eneo la Kajulu, kaunti ya Kisumu, inatafuta haki baada ya tukio la kusikitisha ambapo mwanao Cynthia Anyango Onyango, mwanamke mwenye umri wa miaka 24, alidungwa kisu mara mbili na mwanamume anayedaiwa kuwa Sebi Obonyo kutokana na mzozo wa mapenzi. Mwanamke huyo kwa sasa amelazwa hospitalini akipigania maisha yake. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea katika kijiji cha Nyambogo na limeibua maswali mengi kuhusu usalama wa raia na uwajibikaji wa polisi. Kwa mujibu wa jamaa na familia, kijana huyo alikamatwa na wanakijiji wenye hasira kali na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kajulu.
Mimi nilikuwa hapa ndani na huyo msichana hapa ndani. Mpaka tulikuwa tuna watch movies zingine hapo kwa nyumba yangu hapo na yeye. Kidogo tu kutoka nje kufika hapo nasikuta tu kama analia hapa ndani. Hakusuka hivi analia, kukuja hivi sikuenda mbele, kurudi na mbio, nimekuta kama ameanguka chini, damu inatiririka kwa nini. Mpaka huyo jamaa hakutoka nje saa hiyo, alikuwa anatoka nje na kubebea sisi kisu, hiyo kisu atudunge nayo, mimi na brother yangu huyo tulimsika hapo.
Sasa walimshika, akishadunga huyo msichana damu inatirika, huyo msichana pia naye alikuwa akipiga nduru. Walimshika wakamshika na watu wa kijiji, wakampiga, wakampeleka hadi kwa police station. Sasa kufika huko kwa police station, huyu kijana alitoroka mbio mbele ya hawa mapolisi. Sasa tulikuwa tunaomba huyu kijana apate haki yake, juu huyu kijana alikuja kumvamia kwa nyumba yake. Na huyo msichana tunasikia sio bibi yake, ni msichana tu mwenye mtu kila kijana naye akimtongoza akikubali anaweza enda naye.
Nasikia eti huyo msichana alikuwa girlfriend wa Sebi. Na nasema kama alikuwa girlfriend wake, mbona akakuja kumdungia kisu huku? Si angemchukua tu ampeleke huko mbele, aende aseme yenyewe huyu alikuwa girlfriend wangu, nilikuwa na date na yeye. Si angemchukua tu ampeleke huko mbele, ama angekuja kuchukua msichana ampeleke kwao.
Bila shaka tunatumai kwamba haki itatendeka.